From a different region.
Idadi ndogo ya wakazi wamejitokeza kwenye shughuli ya kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua katika ukumbi wa Mtelo mjini Kapenguria. Licha ya matarajio ya kutokea kwa watu wengi, ni asilimia ndogo tu ya watu waliofika na kutoa maoni yao. Hata hivyo, waliofika nao walikuwa na maoni kinzani, huku hoja hiyo baadhi wakiunga mkono, wengine wakipinga mchakato mzima. Wamedai kwamba hoja hiyo imechochewa kisiasa kwa maslahi ya watu wachache. Wametaka juhudi hizo kuwekwa katika kushughulikia umasikini, utovu wa usalama, vile vile miradi ya maendeleo.
Ili kulinda data katika inaitwa Agrotech Investment Limited na mawakala wake au proxy.
Mi nauliza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto aketi chini na baraza yake ya mawaziri akiwemo Rigathi Gachagua wajadiliane kuona Kenya inaelekea wapi.
Hii maneno ya kuwekea, tunaona tu kwamba hiyo maneno ni fiti ya kuwekea mtu bure, sababu hiyo ni njia tu, kwa sababu ni diverting from the real issues. Ingine ni kwamba kama sasa wamesema katika katiba kwamba Article 149 and 150 of the Constitution, it stipulates clearly the impeaching of the deputy president and the president of the Republic of Kenya. Lakini hizo reason ni violation of the Constitution, that is squarely it is there. Lakini nyingine ya kufanya maneno mengine kama kwa mfano jana West Pokot.
President Ruto, Gachagua wapate nafasi ya kureconcile, ya kuleta mawaidhano.
Na mimi nakubaliana impeachment ifanywe mapema asubuhi, isichelewe. Na sababu ya mimi kusema isichelewe ni kwa sababu deputy president, tuko na serikali moja, ndani yake iko na serikali mbili.
Na wakati walienda kutoa Gachagua awe deputy wake, ni yeye mwenyewe ndio alikuwa na majukumu ya kupata kuchagua kwamba Gachagua ni naibu wake. So ifikaje hivi leo tumempigia kura sawa na yenye tumempigia rais, alafu tunaitwa saizi kwamba tukuje tumtoe?
Tukisalia